Mwanadamu anayeishi kwenye kusudi kwa vyovyote vile amebeba sound kwenye maisha yake. Nilitembelea kituo kimoja cha kumbukizi ya Muhammad Ali, mpiganaji wa ndondi na mwanandondi maarufu huko Kentucky, Marekani. Na nilipotembelea hicho kituo, kimejengwa kwa heshima ya Muhammad Ali. Na historia inaonyesha kwamba akiwa black, wakati wa ubaguzi mkubwa sana wa rangi, akiwa mtoto alinunuliwa baiskeli na baba yake. Halafu jirani yao alikuwa ni white, alikuwa mzungu. Akamnyang'anya ile baiskeli na akampa mtoto wa kizungu. Akampa mtoto wake wa kizungu. Na hata walipojaribu kuuliza, kulikuwa kuna haki ya kwamba black haruhusiwi, hata kama akibahatika kupata hela akanunua. Kama kuna kitu ambacho white anakitaka kwa black, anaweza kukichukua na sheria haitamhukumu kwa kitu chochote. Ile jambo lilimuumiza Muhammad Ali sana. Akaanza kufanya mazoezi ya kujitahidi ili atumie nguvu zake kupigana, na kwa sababu ile baiskeli alipenda na yule mtoto wa kizungu anacheza huko mtaani na baiskeli yake, akaamua kulipa kisasi. Kwa hiyo akaenda kujifunza namna ya kupigana na akawa anafanya mazoezi ya ngumi ili ampige yule mtoto mwenye aliyechukua baiskeli yake. Sema mimi nitapigana naye tu kwa vyovyote vile, na nitapigana naye, nitapiga na wazazi wake. Kwa hiyo akawa anafanya push up za kutosha, tafuta mapumzi ya kutosha. Lakini akiwa on the process akagundua ya kwamba kulipa kisasi kwa mzungu mmoja haitaleta maana, kwa sababu kwa kumpiga jirani yake aliyechukua baiskeli yake peke yake haiwezi kuleta impact ya kubadilisha maisha ya weusi wanaogandamizwa dunia nzima wakati ule wa ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo akaendelea na mazoezi na mwisho akaamua na kudhamiria kuwa sauti ya weusi kwa kutumia ndondi. Kwa hiyo akawa anafanya mapambano ya ndondi na akawa mwanandondi maarufu, bondia maarufu duniani, lakini katika maudhui yale yale ya kuhakikisha kwamba anakuwa sound ya kupigania haki za weusi kule Marekani. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wana sound, walikuwa sound ya kupigania haki ya weusi Marekani ni pamoja na Muhammad Ali, ni pamoja na mchungaji Dr. Martin Luther King the Jr. na wengine ambao pengine, lakini hawa wawili Marekani wana heshima kubwa sana kwa sababu walikuwa sound, walikuwa sauti. Na hapa ndipo ambako nilipotembelea hicho kituo nikaona kwamba kila programu aliyokuwa anapangiwa ndondi, yeye alikuwa amebeba ile pambano libebe sauti. Kila pambano libebe sauti. Na kwa kuwa walikuwa wanakuja na wazungu nao wanapenda kuona hizo ndondi, ile sound ilifikia mahali ambako kelele yake haikuweza kuzuiliwa na ile kelele ya sauti na ile sauti ya kile kitu anachokifanya. Sasa mimi najua juu ya sauti ya mwanamke mmoja katika Biblia, Dorcas, ambayo alikuwa anashona tu kwa cherehani, lakini ndani ya sindano ya kushona nguo kulikuwa kuna sauti iliyomsababisha alipokufa sauti yake ikapiga kelele, na Petro akalazimika aambiwe, huyu tunakukabidhi akiwa maiti, umlete akiwa hai. Na huyu mwanamke alifufuliwa kutoka kwa wafu kwa sababu alikuwa ni sauti kupitia kwenye sindano. Na mimi najua katika yale tunayoyafanya, kila mmoja kwenye nafasi yake, katika taaluma, katika uongozi, katika vipawa na karama, chochote ambacho tunafanya kwenye biashara, kama huyu mwanamke wa sindano ambaye alikuwa sound, aliyesababisha hata baada ya kufa akafufuka kutoka kwa wafu. Ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Mungu akufanye kuwa sauti, lakini si utambulisho kwa jina na mahali unakofanya kazi, lakini utambulishe na utambulike kwa kusudi la wewe kuwepo. Anza kujitambulisha kwenye sense of purpose. Inatosha hilo jina lako na ukoo wako tumelielewa. Sasa tunataka ujitambulishe kwa sense of purpose, Kusudi la wewe kuwepo. Wachache wangesema amina, alafu ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya.